Ayoma TV leo tuko maeneo ya Gymkhana. Kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari na alikuwepo Engineer Hersi pamoja na mgeni rasmi kwenye tamasha la siku ya wananchi, Pitso Mosimane ambaye ni kocha bora sana Afrika, anajulikana hivyo. Tuko na Mkeyenge, tueleze namna ambavyo Young Africans wamefanikiwa kumleta Pitso katika tamasha lao, lakini pia sio mara yake ya kwanza kuja Tanzania, alishakuja mara kadhaa, lakini hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya siku ya wananchi. Mkeyenge, ushawahi kumuona Pitso live au ndio ile bra bra?
Huwezi kujiita mwandishi wa habari hapo kwenye field almost miaka 8, 9 mpaka 10 afu simuone Pitso live. Sasa utakuwa wewe ni mwandishi wa habari wa wapi?
Leo mara yako ya ngapi?
Leo ni mara nne, ni mara nne leo kumuona live. Alikuja mara tatu hapa na Al Ahly ya no, amekuja mara mbili na Al Ahly na alikuja mara moja hapa na Mamelodi Sundowns.
Ila leo imekuwa tofauti kwa ajili ya siku ya wananchi na speech ambayo wameitoa hapa. Vitu gani ambavyo umevijua kwamba kumbe Pitso tofauti tunavyomwona akija kwenye mechi na siku ya leo kama mgeni rasmi, kuna kitu gani ambacho umekinoti kutoka kwake?
Pitso ambaye namjua niliyemjua leo ni tofauti na ambavyo nilivyokuwa namfikiria huko. Ni mtu ambaye very humble, yani mtu fulani ambaye ipo cool, lakini anazungumza, atakwambia hili, atakwambia lile. Kama kuna kitu ambacho alikizungumza hapa, anasema mpira wa Afrika ni must be kushinda mechi za nyumbani, unajua. Na hiyo ipo kote, yani kila mtu bwana, sijui tunasema sijui kwa Mkapa atoki mtu, sijui kwetu amtakoma nini, unajua. Kwa ni mtu ambaye anafahamu tamaduni za mpira wa Kiafrika kwa sababu mwenyewe ni Mwafrika na amefanya kazi asilimia kubwa na timu za Kiafrika. Kwa hiyo anakuja kubadilishana mawazo na sisi kama waandishi, wachezaji hapo, kuna makocha. Ni kitu kizuri kwetu. Yaani mimi nadhani sisi ndio tumefanikiwa zaidi kuliko ambavyo yeye amefanikiwa katika ujio wake.
Unadhani kukutana na kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi ambaye naye ni mwalimu wa Young Africans kutaongeza kitu katika klabu ya Yanga?
Ya, inaongeza kitu kwa sababu kwanza inaacha alama. Kwa sababu labda inawezekana Nabi huko nyuma aliwahi kukutana na Pitso au Pitso inawezekana huko nyuma aliwahi kukutana na Nabi, lakini akiwa kwenye touchline hajawahi kukutana katika mazingira kama haya ambayo leo yapo. Labda ataenda wanapiga story, wana nini, atamwambia bwana, kwa nini mmefanya hivi, badilisheni, fanyeni vile, unajua. Kwani leo yani wako huru yani. Kwa hiyo watazungumza na hao makocha ambao wapo kwenye field. Of course Pitso sasa hivi hayupo baada ya kuondoka zake Al Ahly, lakini sidhani kama mwaka unaweza kumalizika bila yeye kwenda kurudi tena field. Kwa hiyo ni kitu kizuri, anakutana anabadilishana idea, bwana mimi najua hiki, unajua kile, kwa nini umefanikiwa, nilifanikiwa kwa sababu nilifanya hivi na hivi, ili wachezaji hao na kwa hivyo.
Maana Simba wamemsajili Nelson Okwa kutoka kule Rivers United ya Nigeria. Mchezaji huyu kwa namna ambavyo umeona performance yake walivyokuwa wakimtumia Rivers United, anakuja kuongeza kitu gani kwenye klabu ya Simba?
Kwanza YouTube haina mchezaji mbaya. Yaani ukienda YouTube hukutana na mchezaji mbaya. Kila mchezaji anajua, na YouTube huko wanaweka vitu ambavyo mchezaji alifanya vizuri, labda alimdeshi mtu, labda alifunga, labda alitako, labda alinini, unajua kama striker utaona labda magoli yake anavyofunga au anavyotengeneza nafasi. Kama central defender utaona the way anavyokaba, anavyohedi, anavyokaba na miguu na kila kitu, unajua hivyo. Lakini kwangu mimi nimemuona na nilimuona mechi moja tu of course hapa. Nilimuona mechi ya Yanga na Rivers, ndiye alikuwa kapteni. Kwa quality ile niliyoiona siku zile pale katika uwanja wa Mkapa, nimeona na kitu, nimeona na kitu. Kwa hiyo lakini kutokea hapo sijamuona tena. Na zimepita siku nyingi hapa kati, nadhani imepita karibia hata mwaka mzima, unajua. Kwa hiyo hatujui kama ndio Okwa yule tulimwona na Rivers alikuja hapa akiwa kama nahodha, au hatujui ni Okwa ambaye labda amekuja chini kidogo, lakini timu yake imekuwa bingwa. Rivers wamekuwa bingwa Nigeria, na licha hivyo hata statistic zinaonyesha.
Zinaonyesha.
Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba imepata mchezaji mzuri.
Jana tumepokea taarifa kutoka katika klabu ya Simba kuachana na Tadeo Lwanga, Chris Mugalu na Meddie Kagere ambaye alishakuwa top scorer baada ya kujiunga tu na Simba akitokea Gor Mahia mwaka 2018. Kwa namna ambavyo Simba wametambulisha kumwaga au kumtakia kila laheri Meddie Kagere, kwa upande wako wewe kama mdau wa michezo?
For me, yani hata usimalizie, for me sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri mchezaji kuachwa ama kusajiliwa ni kitu cha kawaida. Lakini nimeona Ahmed amezungumza vizuri sana. Ahmed Ally Ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Simba kwamba watatazama kama kutakuwa kuna uwezekano Medi awepo sehemu ya Simba Day Jumatatu ili waweze kumwaga apite pale kiwanjani na mashabiki. Kwa kwangu mimi nadhani itakuwa ni kitu kizuri zaidi kuagana na Medi katika staili hiyo. Kwa sababu mimi nakwambia sawa ameachana na watatu. Lakini nadhani kwa nini kila mtu anazungumza Medi? Watu hawazungumzi Kagere, watu hawazungumzi Mugalu wala Tadeo. Nadhani kwa nini? Ni kwa sababu kitu kimoja, Medi kuna kitu amekiacha. Yaani Medi kuna kitu amekiacha ndani ya Simba. Msimu wa kwanza kapiga goli 23, msimu wa pili sio kapiga goli 18, msimu wa tatu goli 16. Huu msimu uliomalizika kabla tuenda msimu mpya amepiga goli 7 sijui 8. Unaweza ukaona. Yaani unaweza ukaona yani. Kwa hiyo kwangu mimi natamani nimuone Medi sehemu ya watu ambao watakuwepo Jumatatu katika Simba Day pale, anapita anazunguka uwanja, au inaweza kapiga guard of honor pale gwaride fulani hivi la heshima. Hivyo kwa hiyo inamwacha mchezaji, inamfanya mchezaji ajue bwana, kuna sehemu nilipita nilifanya hivi, lakini pia niliitwa siku fulani nikaenda pale, kwa sababu mimi naamini miongoni mwa siku ambazo Medi alitambulishwa rasmi Simba ni katika event kama hii ya Simba Day, unajua eh? Na ingetumika kama platform hiyo hiyo ya kumwagia katika Simba Day hiyo hiyo ingekuwa bulbul.
Vipi Singida atakuwa amelamba dume kwa Medi?
Ya amelamba dume, Singida hajalamba dume kwa Medi, Singida amelamba dume kwenye usajili wao wachezaji wengi. Wamesajili wachezaji wazuri, unajua, lakini kumsajili mchezaji mzuri jambo moja, lakini kwenda kuunga kiwanjani na kutoa performance pia ni jambo lingine.